Imara upo katika Yesu. Hiyo ndio nguvu itatuvusha. Usiweke imani kwa mchungaji muda huu, usiweke imani kwa nabii muda huu, usiweke imani kwa mwimbaji muda huu. Shikilia imani yako mwenyewe, shikilia imani yako mama, usitikiswe. Nataka nikwambie mtu wa Jehova, usiweke imani kwa vitu vyovyote. Usimwamini rafiki yako, usimwamini ndugu yako, liamini jina la Yesu peke yake. Liamini jina la Yesu peke yake. Haleluya. Amen. Ndivyo hivyo nimeshaanza. Funika macho yako tuombe. Asante Mfalme, dakika chache hizi ulizonitolea, zile dakika za mwizi msalabani, aliweza kuzitumia vizuri, akapokea uzima. Ninataka kuongea na watoto wako, nisaidie Yesu. Okoa roho za watu hawa, okoa roho za watoto hawa, okoa watu hao wakujue wewe. Wewe uliyejifunua mimi, uliyenibariki mimi, uliyenipa ujasiri mimi, ninaomba roho wako huyo aingie ndani ya watu hawa, asitoke hata mmoja analialia, asitoke hata mmoja na hofu ya kufa, asitoke hata mmoja anamwogopa mchawi, asitoke hata mmoja anaogopa chochote. Yesu, ingia sasa kwenye uwanja huu. Asante kwa neno lako, asante kwa injili yako, kwa maana upo hapa kwa ajili ya kusema na watu, na wote tuseme amen.
Amen.
Nisikilize vizuri. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Leo nataka tujifunze kuanza kuchimbua mambo ya ambayo lazima tuanze kuyasema. Lazima tuanze kuyasema. Lazima tuyazungumze. Somo langu linasema mamlaka ya Yesu. Mamlaka ya Yesu tuliyoipoteza. Mamlaka ya Yesu ndani yetu tuliyoipoteza. Nazungumza na watu hapa. Nazungumza mamlaka ya Yesu tuliyoipoteza. Sisi tumepewa mamlaka. Kila mmoja ambaye yuko duniani. Kifo cha Yesu msalabani kimetuletea nguvu, kimetuletea uzima, kimetuletea ujasiri. Kifo cha Yesu ni cha thamani kwenye maisha yetu. Katika kitabu cha Mwanzo 1 na mstari wa 26, msomaji kimbia haraka haraka hapa, nataka nikuonyeshe jambo. Mwanzo 1 mstari wa 26. Nimezungumza asubuhi, nataka nianze kutembea hapo. Sikiliza wewe ambaye umekuja mchana, nimeanzia hapa nikukumbushe mamlaka ya Yesu. Nataka kuondoa roho mahala hapa. Sikiliza chapu chapu.
Yeah.
Msomaji,
Mwanzo
Mwanzo 1, ongeza sauti ya mic hiyo, au umpe mwinjilisti kabisa mwenye sauti kama ya kwangu.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26.
Mwanzo sura 26.
Biblia inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Biblia inasemaje? Mungu akatamka, akasema na tumfanye mtu kwa nini?
Kwa mfano wetu.
Kwa mfano wa nani?
Wetu.
Kwa mfano wa Karumanzira.
Kwa mfano wetu.
Kwa mfano wa mganga wa kienyeji.
Kwa mfano wetu.
Kwa mfano wa Kasiani.
Kwa mfano wetu.
Kwa mfano wa mchungaji hapa.
Kwa mfano wetu.
Alisema tumfanye kwa mfano Wewe umeumbwa kwa mfano wa nani, mtu wa Mungu?
wetu. Wa Mungu.
Mwambie jirani yako, wewe umeumbwa kwa mfano wa nani?
Kwa mfano wa Mungu.
Umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Endelea msomaji.
Kwa sura yetu.
Anasema sikiliza, wewe hauna sura ya ng'ombe. Mwambie jirani yako, hata kama ni mweusi una sura ya Mungu. Hata kama una sura nyembamba, mwambie una sura ya Mungu. Hata kama ni mweusi mweusi kama karanga, mwambie una sura ya Mungu. Haleluya! Mfano wa Mungu. Kila mtu aliyeko hapa.
Na sura ya Mungu. Acha kujidharau wewe hapo ulipo. Mama yangu, acha kukata tamaa. Hapo ukijitazama na Mungu akikutazama, alikupachikia sura yake. Mwambie jirani yako, wewe umeumbwa kwa sura ya Mungu.
Amen.
Na vigelegele kwa Yehova. Yes.
Wakatawale samaki wa baharini.
Kumbe Mungu hakusema tumwabudu. Mungu hakutaka twende tukaabudu. Watu wengi wanafundisha, wanasema ajenda ya Mungu kwa mwanadamu ni kwenda kufanya ibada. Ajenda ya Mungu sio kwenda kufanya ibada. Mpango na ajenda ya kwanza kumuumba, yani kuumbwa wewe, mtumishi wa Mungu, kuumbwa wewe hapo ulipo.
Ndio.
Ajenda ya kwanza na kusudi la kuja duniani ni kufanyaje?
Ni kutawala, ni kutawala.
Ni kutawala. Nataka kusisitiza kwa msisitizo hapa, hukuumbwa ili uabudu Mungu. Uliumbwa ili ufanye
Utawale.
utawale. Utawale nini? Sikia,
Wakatawale samaki wa baharini
ni kwenda kutawala samaki wa bahari.
na ndege wa angani,
Akasema na ndege wa wapi?
Wa angani, na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Sikia, na wanyama na nchi yote pia, vyote duniani uvitawale. Watu wa Mungu, mnanielewa? Hebu mtikise jirani yako, unatawala nini?
Unatawala nini?
Muulize jirani yako, unatawala kitu gani? Unatawala, unatawaliwa? Mwambie jirani yako, muulize, unatawala, unatawaliwa? Mtumishi wa Mungu, njoo kae hapa. Kuna nondo zishuke hapa, watu watoke kwenye kutawaliwa. Nataka niseme na watu walioko hapa Kigoma, nataka kubadilisha frequency yako ya kumjua Mungu anayekupa nafasi ya kutawala. Alipokuumba, mpango wa kwanza, hakuwa na mpango ulialie kwenye ndoa yako, hakuwa na mpango ulialie kwenye biashara yako, hakuwa na mpango uombeombe kazi, hakuwa na mpango uachiliwe. Sikiliza, ngoja nikugongelee kitu. Nataka nikwambie mpango wa Mungu ni kujiajiri, sio kuajiriwa. Ukiona umeajiriwa, haujakaa kwenye mpango wa Mungu. Sikiliza, hata kama wewe ni mtu ambaye ni askofu umeajiriwa, huo sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu sio kuajiriwa, sio kwenda kufanya kazi. Shetani ushindwe. Haleluya, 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 haleluya. Nataka nifungue maisha ya watu hapa ambao wamemjua Mungu tofauti, ambao wanamwaibisha Yesu, hawajajua wapi wanakosea. Nimesema sikiliza, katika injili hii ninayokuletea ni injili ambayo inataka kukutoa kwenye vifungo. Hatutaki kukupiga propaganda, hatukuuzii chumvi, hatukuuzii vitambaa, hatukuuzii matakataka. Tunakuletea ujumbe wa Yesu Kristo wa Nazareti. Nasema ujumbe wa Yesu, nasema jina la Yesu. Sikia, mpango wa Mungu ilikuwa wewe utawale. Mpango wa Mungu sio ulielie. Mpango wa Mungu sio uteseke. Leo wapo akina mama wanalia. Sikiliza, kuna binti analia, kuna kijana analia, kuna shangazi analia, kuna baba analia. Kila kunapopambazuka wewe una kilio na unasema nitafanyaje? Ndio ukoo wetu ulivyo. Kuna watu wanasema kwetu tunazaliaga nyumbani, hata mama yangu hivyo. Sikiliza mama, mpango wa Mungu alijua ya kwamba amekuweka duniani, alijua mume wako yupo, wakati sahihi ukifika lazima uolewe. Hata kama mtu yuko Marekani, mume wako yuko Amerika, wewe uko hapa Kigoma, atafunga safari isiyoeleweka, kwa maana ni mpango wa Mungu. Sikiliza nikwambie kitu kilichotokea. Nataka nikwambie kwa nini unalia, kwa nini unaomboleza, kwa nini hauelewi cha kufanya? Lakini ya jioni ya leo Bwana anataka kukuleta kwenye uzima wako. Bwana anataka kukuletea mume wako. Bwana anataka kukuletea mke wako. Bwana anakuletea maisha yako. Kama unaamini jioni ya leo utafunguliwa, ongeza makofi na vigelegele. Yes. Yes. Anasema hivi, mpango wa Mungu, anasema nimekuumba, anasema nimekuumba ili ukatawale, anasema nimekuumba katawale.
Magari yote, uende kila mahala, wewe ndio mtawala. Alisema namna hiyo. Yes. Jesus. Akasema hivi, nimekuagiza nenda kila mahala ukatawale duniani. Huo ndio ulikuwa mpango wa Jehova kwenye maisha ya watu hapa Kigoma waliokuja kusikiliza. Bwana ameleta mkutano huu, anataka kukuonyesha makusudi yake wewe duniani. Lazima utoke kwenye vifungo, lazima utoke mahala ulipozuiwa jioni ya leo. Kwa kumwamini tu Yesu Kristo unabadilika, unakuwa tayari wewe ni tajiri. Ongeza makofi na vigelegele, haleluya. Mbingu zikakaa. Mungu akasema hivi, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, akatawale bahari, samaki wa baharini, aende akawamiliki hata wanyama akawatawale. Leo hii hapa mwanadamu ni kwa sababu ya jambo fulani atawali. Kwa sababu gani? Ana jambo linalozuia kutawala, na ndio leo nataka nilitoboe hapa. Uko tayari kulisikia?
Kabisa.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Sikia. Hebu ngoja, shetani amezidi kupiga watu. Yaani sasa hivi Mungu akatoa akasema, mwanaume nakupa mamlaka kumtawala mke wako. Shetani ameingia tayari kwa wanawake. Vyanamke navyo vinasema sitaki. Wewe mwanaume tumelingana wote, wote ni mwanaume. Mimi ni mwanamke na wewe ni mwanaume. Nataka wote haki sawa. Ukisema shenzi na kenyele shenzi na wewe. Ni shetani ameleta, anadai haki sawa, anabadilisha mpango wa Mungu. Mungu aliwatofautisha mwanamke na mwanaume. Leo hii hapa tunatawaliwa na wanawake, wanaume mpo
Kabisa.
Na sisi tunasema hamna, tunaendelea. Hakuna cha kuendelea, hakuna maendeleo nje ya mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu, mwanaume ndiye anayetawala dunia. Mpango wa Mungu, mwanaume ndiye anayetawala nchi. Lakini vyote unavyoviona hivi viko kinyume na Mungu aliyetuumba, kwa sababu ya nyakati za mwisho zinazoendelea, kwa sababu wanadamu wametoka kwenye njia yake, kwa sababu wanadamu wamemkataa Bwana. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, nataka nikufungue kukurejesha kwenye makusudi ya Mungu kwenye maisha yako. Hata mimi nilikuwa gizani, nilikuwa sijui. Nilipotambua mpango wa Mungu kwenye maisha yangu, nilisimama nikadai haki zangu mbele za Bwana. Bwana akaniitikia. Alipoona nimekaa kwenye kusudi lake, nikakaa nikapokea baraka, nikapokea mke wangu, nikapokea watoto wangu, nikapokea biashara yangu, nikapokea majumba yangu. Jioni ya leo lazima na wewe urudi kwenye maisha yako. Jioni ya leo lazima urejee kwenye maisha yako, maana mahala ulipo sio mpango wa Mungu. Weka makofi kwa Yesu, haleluya. Nakuuliza swali, umetafuta pesa sana, unaamka asubuhi umejibidisha kweli kweli, unasema natafuta pesa, lakini hazipatikani. Unajiita kwamba nimeokoka, umeambiwa ufanye kazi, na ni kweli unaenda kufanya kazi. Wakina mama wanajitahidi usiku na mchana unaenda kutafuta pesa, na dunia hii sasa hivi inaongozwa na wakina mama kwa sehemu kubwa. Wakina mama ndio wanalisha familia kwa sehemu kubwa. Wakina mama ni wajasiriamali kwa sehemu kubwa. Cha ajabu kinachoendelea, wanaume waendelea kupungua, wana left group. Unajua ku left group?
Ndio.
Unajua ku left?
Ndio.
Maana watu wanazidi kutoka kwenye mpango wa Mungu, mpaka wanaume wanasema majukumu yamekuwa makali, wana left magroup tayari, wanaanza. Mwanaume huyo unajiuliza, wewe mwanangu umekuaje? Mambo. Lazima urejee kwenye ujasiri wa mwanaume. Mwanaume anatembea kiume, mwanaume anatembea kiume, maana amekabidhiwa dunia. Lazima urudi kwenye asili yako. Ongeza makofi ya vigelegele jioni ya leo.
Sema sema.
Watu wanazidi kukimbia kwenye mpango wa Mungu. Mambo yanaharibika. Mambo yameharibika hata hapa Kigoma. Watu wameleft magrupu.
Mwanaume amekuwa shoga, ni kuleft group, kusema wanaume bye bye, mimi narudi kuwa bahasha, narudi kuwa mtu mwingine. Nina umbile la kiume lakini natamani mwanamke, majukumu yamenishinda. Ni kuleft group. Lakini jioni ya leo, rudi kwenye mpango wa Mungu, lazima usimame kiume. Rudi kwenye maisha ya Mungu, lazima usimame kiume. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu sikiliza. Biblia inaeleza katika nyakati za mwisho masuala ya kuleft group, mashoga, manake watu wataendelea kuasi mpango wa Mungu wa kuishi. Na leo ndio tunavyoona matokeo. Biblia inaeleza kwamba nyakati za mwisho kutakuwa na ishara za mashoga. Zile ishara ambazo zilizotokea Sodoma ndizo zinazoonekana leo. Yesu akatabiri, mtakapoona ishara hizi zimekamilika machoni penu, ujue ndio wakati wa mwisho. Leo tunaona na mashoga. Kigoma kuna mashoga wamekataa mpango wa Mungu juu ya kuishi. Lakini jioni ya leo usilie maisha magumu mpaka unakuwa shoga. Yesu amekuja kurejesha maisha yako, akurejeshe mamlaka yako. Iwe mwanamke ni mwanaume, utarejea kwenye nafasi yako. Wewe kama unanielewa, ongeza Yesu makofi na vigelegele. Kuna mtu ananielewa? Tumeona ishara nyingi zimetimia. Watu wamezidi kuacha mipango ya Mungu kwa sababu ya maisha ambayo yamekuwa ni magumu kupita maelezo. Siku moja natembea, kulikuwa na kibaraza, nikapita nje, nilikuwa barabarani, na mimi huwaga siachi kusalimia watu, maana najua mimi ni maarufu halafu ni mtumishi wa Mungu. Siku hiyo sikuwa na gari, nimepeleka garage. Nikasema ngoja na mimi ninyoshe miguu. Nikatembea. Nilipokuwa natembea namna hii, kulikuwa na kibaraza kidogo hiki kimefunika kama huku. Kilipokuwa kimefunika, kwa hiyo mtu akisimama hapa haonekani miguu, anaonekana shape hapo. Nikapita hapo barabarani. Sasa huko nikatazama nikaona ni mwanaume. Alafu nikapita, nikiwaga natembea kwa miguu, huwa nasalimia kutokana na mtu nikimtazama. Ninamwangalia huyu nimsalimie kama mtumishi wa Mungu ama nimsalimie kishikaji, maana nimetoka duniani, naelewa lugha zote. Nikafika pale nikamcheki, nikasema huyu ni mshikaji tu. Nikasema mwanangu vipi, inakuwaje? Akaniambia, kaka, samahani, unanionaje mimi? Nikastuka nikasema mambo makubwa haya. Nikarudi tena nikamwambia mambo vipi? Safi. Nikasema hapa ninaongea na pepo. Sikia nikwambie. Nikamsikiliza nikamuuliza swali, unataka nikusalimie? Anasema naitwa Auntie Aisha. Naitwa Auntie Aisha. Nikamwambia Auntie Aisha, vipi wewe si ni mwanaume mwenzangu? Akakasirika. Nikamwambia sikiliza, kwa siku nyingine natamani niongee na wewe. Unajua ni kwa sababu gani? Alikuwa grupu, ameleft grupu kwa sababu ameuasi mpango wa Mungu na hajajua kukaa kwenye maisha ambayo Mungu aliyakusudia. Imefikia hatua pale Magomeni kuna mashoga wengi walitabiriwa katika unabii ya kwamba maisha yatakavyozidi kuongezeka katika nyakati za mwisho, wimbi la watu ambao walikuwa wanaitwa wanaume toka wanazaliwa wataachana na asili yao, watatoka kwenye mpango wa Mungu, wataenda kukubaliana na mbwembwe za shetani kwa sababu ya ulimwengu unavyoendelea. Lakini natamani nikuite jioni ya leo utoke katika mpango wa shetani. Huo ni mpango wa shetani, amekupeleka hata wewe mwenyewe unatamani kuondoka kwenye majukumu yako. Wapo wanaume ambao hawahusiki tena kwenye familia zao, wanawake wamewaacha, wanapigania familia zao, ni kwa sababu wametoka kwenye mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ilikuwa mwanaume asimamie familia yake. Ninasema na watu walioko hapa Kigoma, Mungu alipokuumba alikukabidhi mwanamke. Wakati unamtongoza mwanamke huyo, alijua wewe utasimamia maisha yako, utasimamia watoto wako. Lakini sasa hivi umemwacha mwanamke na watoto wake na unajiita umeokoka, unasema umekuwa. Natamani nikwambie kwamba umeuasi mpango wa Mungu, umeuasi mpango wa Mungu. Yesu anakuita jioni ya leo, rejea kwenye mpango wa Mungu. Maisha hayawezi kuwa magumu ukirejea kwenye mpango wa Mungu. Hali ya maisha itakaa sawa sawa, hali ya maisha itakaa sawa sawa ukimwamini Yesu Kristo wa Nazareti, ukitembea kwenye njia zake hautaweza kutetereka.
Ninaongea na wakina mama na wakina baba. Sikilizeni wakina baba mliokoka, usitelekeze familia. Hata kama enzi za ujana wako ulipatia wanawake mimba kila mmoja, wanawake hao wamezaa watoto na leo wanakuletea watoto. Mwanaume ni mwiko kukimbia mtoto. Sikiliza nikwambie, kitanda hakizai haramu. Mwanaume, pokea watoto wako, hiyo ndio faida yako. Shikilia watoto wako kufa. Natamani niongee na watu ambao wameacha misingi ya kiume, misingi ambayo Mungu alikabidhi wanaume. Mwanaume amekabidhiwa dunia, usikimbie kwenye njia yako, hata kama maisha yakawa magumu. Mwanaume kazi yake ni kukabili majukumu. Ongeza makofi kama unanielewa. Sikiliza niseme, watu wa Mungu, nataka nikutangazie, ukiona mwanamume ameacha familia yake, huyo ameacha mpango wa Mungu ulivyokuwa. Lengo la Mungu akasema, mwanaume atampenda mwanamke naye atakuwa mwili mmoja. Kazi ya mwanaume ni jinsi gani ya kumtunza, ni jinsi gani ya kumlea. Ukiona nyakati hizi za leo, wanaume wengi wamekubali kukimbia majukumu yao kwa sababu wanatimiza unabii. Katika siku ya leo Bwana amenituma nikurejeshe katika kweli, nikurejeshe kwenye misingi ya kwamba Bwana ana uwezo wa kubadilisha maisha yake. Bwana ana uwezo wa kubadilisha maisha yako. Bwana anaweza kutetea ndoa yako. Bwana ana uwezo wa kutetea biashara yako. Ukirejea kwenye msingi wa neno lake. Ongeza makofi kama unanielewa. Haleluya.
Amen.
Ninazungumza na watu hapa, naongea na kuna wanaume wamekuwa wanaume ni wavulana, wameasi mpango wa Mungu kwa sababu ya nyakati za mwisho. Tunaimba nao kwenye kanisa, Yesu ana nguvu, kumbe kametelekeza familia. Wazee wa kanisa wapo hapa, wameasi mpango wa Mungu, hawatimizi majukumu yao. Wakiombwa pesa ni wakali kama simba. Kwa jina la Yesu, achia uzee wa kanisa. Kama wewe umiliki mke wako vizuri, kama utunzi mke wako vizuri, Kristo wa Nazareth. Na watu hawa waliokataa kubeba mzigo wana wivu uliopindukia. Kila masaa ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Umekwepa matumizi. Unakwepaje majukumu? Umekwepaje kauli ya Mungu? Anakuambia simama hapa, msimamie mke huyu. Mwanamke kazi yake ni kutunzwa. Haleluya.
Amen.
Mwacha mke wako amepauka kama ndama. Mwanamke amepauka miguuni mpaka juu kichwani, halafu wewe unajiita mwanaume. Lazima nasema na wanaume wa Kigoma walioko hapa, rejea kwenye kusudi la Bwana. Simamia mke wako awe malkia. Mke wako ni malkia. Mke wako ni malkia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu amenituma, natamani kuambia mpango wa Mungu sio kulialia.
Ndio.
Mpango wa Mungu sio kulia kwenye ndoa.
Kweli.
Mpango wa Mungu sio kulea maisha magumu. Mpango wa Mungu mwanadamu aishi maisha mazuri. Jioni ya leo natamani uishi maisha mazuri tena.
Amen.
Jioni ya leo natamani urejee kwenye njia yake.
Yeah.
Akasema mkatawale na kumiliki, mkatawale na kumiliki. Leo tuko hapa, tumefikisha miaka 30. Wapo watu wengi hapa. Una miaka 30 hata baskeli huna. Una miaka 30 kiwanja chenyewe kijijini huna. Halafu unajiita Mtanzania, wewe ni mkimbizi. Ukiona mwanaume umemiliki familia hauna hata nusu eka, wewe ni mkimbizi. Mwanaume una mke na watoto, kuzaa uko vizuri, kutunza.
Sema, sema, sema.
Ukiona mwanaume umepata watoto, akili zako zibadilike, zirejee kwenye makusudi ya Bwana kukuumba, kukuita mwanaume. Hajakosea kukuita mwanaume. Alipokuita mwanaume, mwanaume anakuwa na majukumu. Sifa ya mwanaume, anapigana na majukumu, kumlinda mke wake, watoto, ananunua kiwanja, hawazi smartphone, hawazi sijui nini, nawaza kesho ya watoto wake. Kwa jina la Yesu, rejea kwenye asili ya Bwana. Bwana Yesu akusima akufungue.
Umesimama kwenye nafasi yako uliyoiacha.
Kabisa.
Dunia imeharibika kwa sababu kila mmoja na lefti. Mpango wa Mungu ulikuwa sio. Wazazi wako ukiwafunulia, ukiwaambia walikuwa na lea waume zao, wake zao, ndio maana wewe umeishi umekutwa hapo ulipo. Uko spidi kutongoza tongoza. Wanaingia wanasema, wakiingia mkengo unasema hii imeisha. Wakishika mimba unakwepa kwa jina la Yesu. Ninakukemea kwa jina la Yesu, mwanaume uliyeko hapa. Unawatongoza tongoza, wakishika mimba unawakimbia. Ninakulaani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rejea kwenye majukumu yako. Beba msalaba wako, usitimize unabii. Watu wanaume wanakimbia unabii, wanakimbia kwenye majukumu. Kwa nini haufanikiwi? Umeambiwa utawale, hutatawala. Na wengine wameokoka hapa. Kijana unatusumbua kanisani, unakuja unanuka kikwapa mpaka watu wanakimbia kanisani. Kijana wa kiume unapoanza kupevuka akili, lazima ujue hutakiwi kumkwaza mtu. Biblia inasema kwamba ni ole wake mtu yule asababishiaye ndugu yake makwazo. Makwazo. Umekaa hapo na watumishi wa Mungu hapo, unanuka kikwapa we kijana. Hiyo nayo ni dhambi, uchafu ni dhambi kwa jina la Yesu. Na kukemea. Usifikiri dhambi ni uzinzi tu. Ukunuka kikwapa ni uchafu kwa jina la Yesu. Mwanaume lazima ajue hivi, lazima ujitafute. Hata mwanamke lazima ujue namna ya kujiintroduce. Lazima ujue kuwa msafi. Mwanamke unakuwa mchafu kiasi hicho. Nani? Halafu unasema mwanamke amenikataa. Amekukataa vipi? Wewe ni mchafu kwa jina la Yesu. Toka kwenye pepo hilo ili ukae kwenye ndoa yako vizuri. Wakati unamtafuta mwanaume, ulikuwa msafi msafi, umekaa safi safi, ulikuwa hujatoka kwenye mpango wa Mungu. Mwanamke ni ua, ulikuwa unakaa vizuri, ndio maana yule mwanaume amekuona. Sasa hivi saa 6 imefika saa 7, hujaswaki, unaongea na mwanaume mpaka anasema mama fulani, sikiliza kidogo, mama fulani, kwa jina la Yesu ondoka kwenye tungu hilo, kwa jina la Yesu funguliwa. Haleluya. Unaposema maisha magumu yanachangiwa na roho chafu. Akili zimeharibika. Mabinti wanasema nimeokoka, wakina mama wanasema nimeachwa, ndoa imenishinda. Kuna vitu shetani amepandikiza kwako, na ndio maana ndoa yako imeharibika. Kwa sababu gani? Hakuna roho wa Mungu anaweza kulea ndoa ya mtu mchafu. Ukiona ndoa yako inasumbua wewe mwanamke, unakuta sehemu kubwa wewe ni chanzo. Nimeachwa. Umeruhusu mashetani, kuna milango imeingia. Hauogi kwanza, hauswaki kwanza. Mwanaume anaoa anasema hapana, mambo yanaharibika. Kwa jina la Yesu funguliwe, rejea kwenye asili ya Bwana, rejea kwenye asili ya Bwana. Haleluya. Kwa nini sasa nauliza, kwa nini hujafanikiwa? Ulize jirani yako, kwa nini hujafanikiwa mpaka leo? Alafu mwambie ina maana Yesu ni muongo. Umekutana na Yesu gani ambaye hakubadilishi wewe? Hivi inawezekanaje umekutana na Yesu ukabaki vile vile? Inawezekanaje? Hebu soma Mwanzo mpaka Ufunuo, wote waliokutana na Yesu kuna kitu kilitokea. Sikiliza, Paulo alikuwa jambazi, anaelekea kuua. Biblia inasema alipokutana na mkono wa Mungu, hakuna cha jambazi, hakuna cha jeshi, hakuna cha Paulo sijui, alianguka chini. Maana yake ukikutana na Yesu lazima mabadiliko yatokee mwilini na rohoni. Kwa jina la Yesu, lazima unapompokea Yesu jioni ya leo, tangaza kubadilika jioni ya leo rohoni na mwilini kwa jina la Yesu. Ukitaka kujua huyu ana wokovu, mpime kwa kumtazama na rohoni, mpime. Asikudanganye, Yesu anaokoa wakati mwilini hajamuokoa. Yesu hawezi kuokoa roho tu, Anaokoa roho na mwili kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Ninatangaza mamlaka ya utajiri, ninatangaza mamlaka ya mbingu. Baba yetu ni tajiri, lakini ana kanuni zake za kumbariki mtoto wake. Hujanielewa? Nisomee, nisomee, nisomee na kuonyesha sasa mahala ambapo kuna anguko la watu wengi. Nisomee Isaya 59 kwanza. Isaya 59. Nini kimekufunga? Nisikilize mtu wa Mungu.
Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza inasema, tazama, mkono wa Bwana haukupunguka
Inasemaje mtu wa Mungu? Inasema tazama, anasema tazama, mkono wa Bwana haukupunguka,
hata usiweze kuokoa,
wala usiweze kukuokoa mtu wa Kigoma.
wala sikio lake si zito,
Anasema sikio lake sio nini, watu wa Mungu?
sio zito,
Yeye sikio lake sio nini?
sio zito, hata lisiweze kusikia.
Wala usifanyaje hata lisiweze kukusikia maombi yako. Nisikilize mtu wa Mungu, anasema sikio la Mungu sio zito hata lisiweze kukuokoa. Tazama, mkono wa Mungu sio mfupi wala usiweze kukuokoa. Nisikilize, kuna watu hapa wanazania ya kwamba kuomba sana ndipo Mungu kuwasikia. Wanazania ya kwamba kutoa sadaka sana ndipo Mungu kuwasikia. Wanazania ya kwamba kufunga sana ndipo Mungu kuwasikia. Umefunga mara ngapi maisha yako pale pale? Umefunga mara ngapi na kuomba mara ngapi pale pale? Bado maisha yako hayabanduki. Ukinunua nguo unanunua ya 500, ukinunua nguo unanunua ya 2000, ukinunulia watoto wako chakula unaanza kuwapangia usichukue nyama kubwa. Nataka nikwambie wewe, hiyo ni roho ya umasikini. Watu waliookoka, Biblia inasema hivi, mkono wa Mungu haukuweza kuwa mfupi usiweze kukuokoa wewe. Hata walioko Marekani, Bwana anawaokoa walioko Marekani. Hata walioko Kigoma hapa, Bwana anawaokoa kwa mkono wake ni mrefu. Hata walioko Mwanza wakimuita katika kweli, Bwana anawaokoa. Hata kama walioko machimboni, mkono wa Bwana unafika pale pale. Hata kama walioko mbali sana, mkono wa Mungu uko pale pale, maana mkono wa Mungu sio mfupi. Kama unaamini mkono wa Mungu utakufikia jioni ya leo, ongeza makofi na vigelegele. Hujanielewa? Anasema mkono sio mfupi, anasema mkono wa Mungu sio mfupi, lakini anaongeza anasema sikio lake sio nini, mtu wa Mungu, sio zito wala isiweze kufanyaje kukusikia. Mchungaji, sikio lake ni refu, linasikia ukiwa kule, linasikia ukiwa hospitali, linasikia ukiwa mahala, sio zito, linasikia mahala popote. Sikiliza, linasikiaje? Hata kama umetulia hivi, hakuna anayekusikia, lakini lenyewe lina nguvu ya kusikia mawazo yako. Linajua unachokiwaza, linajua unachokisensi, linajua unachokifikiria. Hilo ni sikio linasikia. Kwa nini sasa halijakusikia? Kwa nini halijakusikia sikio? Kwa nini halisikii mawazo yako? Kwa nini halisikii kilio chako? Kwa nini halisikii miaka nenda rudi? Unaomba uko pale pale, unatafuta uko pale pale. Nini shida? Muulize jirani yako, nini shida? Kwa nini Mungu hakusikii? Kwa nini umeokoka muda mrefu Mungu hakusikii? Mtikise, muulize nini shida inayosababisha maisha yako yasibadilike. Unataka kuniambia Mungu ni mwongo? Nataka nikwambie Mungu sio mwongo. Mimi nimemuona kwenye maisha yangu, anatajirisha, anaokoa, anatenda miujiza kutoka mbinguni. Sio miujiza ya mafuta ya upako, sio miujiza ya maji ya chumvi, sio miujiza ya keki za upako, sio miujiza ya sarakasi, ni miujiza ya kuambatana na neno la Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Sikiliza, nataka nikuulize kwa nini anasema nimekwambia hivi, sikio langu sio zito mwanangu. Uliyeko Kigoma hapa, Mungu anasikia maombi yako, anayasikia. Umefunga ndio, lakini hakusikia. Kwa nini sasa? Hebu nisomee kwa kuendelea, mtumishi wa Mungu, sikia jibu la Mungu linasema,
Mstari wa pili inasema, lakini maovu yenu
inasemaje? Anasema, anapasua jibu, anasema watu wa Kigoma, watu mliookoka, watu mnaotafuta waume, watu Kutokuwatetea kwa maadui zenu, kutokuwatetea kwa wachawi wenu, kutokuwatetea kwenye vilio vyenu, kutokuwaokoa kwenye magonjwa yenu. Hakuna injili nyingine, Yesu anasema hakuna injili nyingine ya maombi, hakuna kutoa sadaka sana, hakuna kwenda kanisani sana, hakuna kufunga sana. Anasema lipo jambo moja tu linaloweza kulizuia mimi mwanadamu nisikusogelee. Lipo jambo moja jioni ya leo, ukiliondoa atafika kwako Yesu Kristo wa Nazareti, atabadilisha maisha yako jioni ya leo. Ukiliondoa jambo hili, ata change mind zako. Hata kama hujasoma, akili zako zitabadilika. Hata kama hujaenda shule, ni kama sie hapa alipoingia ndani yetu, tulipotambua kikwazo tukakichomoa, akatuweka sawa sawa, tukawa wainjilisti wa kimataifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Nisikilize, usisingizie elimu. Hajasema elimu hapa. Baraka za Mungu haziendi kwa wasomi, zinaenda kwa watu wote kwa jina la Yesu. Anasema kila anayeniamini mimi anafanyika kuwa mtoto wa Mungu, anakaa kwenye ufalme wake, anaondolewa kwenye ufalme wa umaskini, anatoka kule. Kama umezaliwa kwenye maskini, utatolewa kwenye ukoo wa maskini, anakuleta kwake, unakaa kwenye ukoo wa kifalme. Ukikaa kwenye ukoo wa kifalme, hauwezi kuitwa masikini tena, hauwezi kuitwa masikini. Nakataa walokole wa leo, nakataa kuwa masikini, nakataa kuwa masikini. Wewe una kizuizi gani? Yesu anasema no, kuna kizuizi kipo. Nazungumza na watu waliopigana, nisikilizeni waimbaji. Yesu wetu ni tajiri. Nimemwona Mungu akinitendea, nimemwona Mungu akinitajirisha. Najivunia yeye, sishuhudii maisha yako. Hapa nilipo nimemwona akinitendea. Jinsi ninachotaka nikwambie, nilipoondoa kizuizi hiki aliweza kunisaidia, atakusaidia jioni ya leo. Hautatapeliwa tena, hautaibiwa tena, hautalogwa tena, hautaenda kwa mganga kutoa sadaka, hautaenda mahala kutoa sadaka. Nasema na watu wa Kigoma, nimemleta Yesu anayeokoa, nimemleta Yesu anayetajirisha, nimemleta Yesu asiyechanganywa na mafuta. Jamani, Yesu anatajirisha, Yesu anaokoa wachungaji, Yesu anaokoa wachawi, Yesu anaokoa mafrimasoni. Atakuokoa jioni ya leo, atakutoa kwenye umasikini. Jambo linalosemekana, kwa nini hakusaidia? Hebu sikia. Niambie mtumishi, kwa nini hatusaidii?
Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu,
Anasema kinachofanya mimi nisiwasaidie ni maovu, ni maovu. Sikia.
na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone.
Anasema kinachosababisha mtu hapa Kigoma asiweze kufunguliwa, asiweze kuonekaniwa na Bwana, asiweze kutetewa kwenye maisha yake, kipo kizuizi, ni dhambi zilizoko ndani ya mioyo yetu. Kizuizi pekee kinachomzuia Bwana asilete matokeo mazuri kwenye maisha yetu. Ipo dhambi wapenda, ipo dhambi watu wa Kigoma, dhambi iliyoko ndani yako imezuia mapatano yako na Bwana, imezuia maombi yako, imezuia kilio chako kisijibiwe. Umefunga na kuomba usiku wa manane, unalia, unaamka, unajiuliza kwa nini watu wameenda kutafuta maombezi, wameenda kwenye makanisa wanatafuta maombezi. Wanapofika kwa wachungaji, mchungaji hakuambii siri hii, anakuambia mama, unataka kufunguliwa, chukua maji ya upako, yataweza kukuponya, yatakufungua, yatakupeleka viwango vya juu. Na mimi nakutangazia maji ya baraka yataweza kukufungua, chumvi itaweza kukufungua. Dhambi zako ukiziacha, nataka nikwambie baraka zitakufuata. Dhambi zako ukiziacha, baraka za Mungu zitaambatana na wewe. Hauna haja ya kwenda kwa Mamposa, unahitaji kwenda msalabani kwa Yesu Kristo. Hauna haja ya kwenda kwa Suguye, unahitaji kwenda kwa Yesu Kristo. Hauna haja ya kwenda kwa waganga wa kienyeji, unahitaji kwenda kutubu msalabani. Ukishatubu, Yesu anasema hicho ndicho kikwazo, hicho ndicho kizuizi, huo ndio ukuta. Watu wa Mungu, dhambi ndiyo peke yake, dhambi iliyoko maishani mwako, dhambi unayoirudia rudia imesababisha uwe masikini. Haujamwacha Hadija, haujamwacha Jessica, haujamwacha Ibrahim.
Umemshikilia. Dhambi ya zinaa imekutesa, dhambi ya uongo imekutesa, dhambi ya mawazo mabaya imekutesa, dhambi ya matazamo mabaya imekutesa. Umehangaika kwenye maombezi, umewekewa vitu vyote, umeombewa hata kwa mateke, umelishwa hata chumvi, umenyweshwa maji ya baiti. Nataka nikwambie, mafuta ya upako hayawezi badilisha maisha yako. Lipo jina la Yesu jioni ya leo. Ninatangaza ushindi, ninatangaza uzima, ninatangaza baraka, ninatangaza hali mpya, ninatangaza kwenda ng'ambo. Ukitengeneza na Bwana jioni leo, anaenda kubadilisha maisha yako. Kuna mtu ananielewa? Hakuna sera nyingine. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, watu wameenda kila mahali, wameenda kuombewa, wamezunguka, watu wanakimbilia kwenye makanisa yaliyojaa, na shetani amepandikiza manabii wa uongo. Manabii wa uongo wamejaa. Nimekwambia kila siku, sinaga kupepesa macho. Tanzania, nabii wa kwanza kutoka kuzimu Mwamposa. Na watu wanafunga safari kutoka hapa kwenda, wanatoka Kigoma, hela zenyewe za shida, wanatafuta nauli, safiri kwenda kumtafuta Mungu wa Mwamposa. Ukifika kwa Mungu wa Mwamposa unaambiwa kanyaga mafuta. Wanakuambia kanyaga mafuta. Shetani amewakamata walipoenda kule Arusha, wakaenda kukanyaga mafuta, wanagombania Mungu. Unaweza ukamgombania Mungu? Yesu alilisha watu, akatenda muujiza wa samaki, maelfu walikuwa wanamfuata wampate, akawapatia muujiza. Ule utitiri wa watu Mwamposa hajaukusanya aliokusanya Yesu. Walikula samaki, wala hawakukanyagana, hawakuuana. Leo hii hapa eti nabii anainuka anawaambia watu, ingia ukanyage kwenye mafuta. Ninatangaza kwa jina la Yesu, dhambi ndiyo imekufunga. Hapa hapa ulipo unaweza kufunguliwa kwa jina la Yesu. Humu ndani kwenye kanisa lako unaweza ukafunguliwa. Yeye anasema popote utakaponiita. Yesu anazungumza, anasema popote utakaponiita, iwe kwenye mavumbi, iwe usiku wa manane, iwe mahala popote, na popote wakusanyikapo watu watatu wawili, katikati yao mimi nipo. Hata hapa Kigoma ukiamini, ukazifua dhambi zako, ukaondoa uovu wako, Yesu atajishughulisha na wewe. Yesu ataonekana kwako. Hauhitaji kusafiri kwenda kwa Mwamposa. Kwa jina la Yesu, ondoa kizuizi, ni dhambi tu inakutesa, dhambi tu. Ukiondoa dhambi, uhitaji kuhangaika. Hapa hapa Kigoma gorofa unajenga mwanangu. Unasafiri, Yesu anatafiri, unasafiri kumtafuta Yesu. Mwambie jirani yako umechanganyikiwa. Unatoa nauli kwenda kumtafuta Yesu. Anasema popote ukiniita mimi nitateremka, nitakuokoa. Iwe usiku wa manane nitashuka, iwe usiku saa 6 nitashuka, uwe umekamatwa na majambazi nitashuka. Kwa jina la Yesu anasema wewe kazi yako ondoa kizuizi, sipatani na dhambi. Watu wa Kigoma, Mungu wetu wa mbinguni ni mtakatifu, anaabudiwa katika roho, aabudiwi katika mwili. Anasema takasa mwili wako, Anasema takasa maisha yako. Ukishatakasika, hatuhitaji kusafiri, tunahitaji kwenda msalabani. Haijalishi ni kwenye mavumbi hayo hayo mavumbi, Yesu ataonekana. Ukimuita kwa jina la Yesu ataitika, atakutoa kwenye shida yako. Ongeza makofi kama unanielewa. Eti wanaamini. Mama, sikiliza, sadaka ya kukomboa unyayo. Nataka nikwambie, hakuna sadaka ya kukomboa unyayo. Sadaka ipo moja, ilishatolewa, ilimwagika msalabani, ni jina la Yesu. Hakuna damu nyingine, hakuna sadaka nyingine, hakuna sadaka nyingine. Aya, waambie watu moto umelipuka, watu walioko hapo wafunguliwe kwenye maisha yao. Haujaibiwa nyota, wewe una dhambi tu. Watu waliookolewa, ukishampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, tukakuombea sala ya toba, Biblia inaeleza ya kale yanakuwa yamesahaulika, unafanyika kiumbe kipya. Nyota yako kama imeibiwa itarudi siku hiyo hiyo inaletwa. Sikiliza nikwambie, kama unyayo umeibiwa unaletwa tena siku hiyo, unyayo wako unarejeshwa, maana yake unakuwa kiumbe. Kila kitu ulichokipoteza unakipata siku hiyo. Na hata jioni ya leo tutakapokuombea hapa ukazitubu dhambi zako, nataka nikwambie ya kale yatasahauliwa, utakuwa kiumbe kipya. Umeibiwa nyota yako haing'ai. Yesu anasema muda huo anakufanya kiumbe kipya kwa jina la Yesu. Ongeza makofi na vigelegele. Mwambie jirani yako, greda linaendelea. Funguliwa uokolewe, usilibiwe, usitapeliwe. Wengine tumeitwa injili ngumu za kukatakata. Ukasirike usikasirike, tumekwambia hiyo ndio injili, hiyo ndio injili niliyopewa, ya kwamba Yesu ni mwanaume kati ya wanaume. Yesu hafananishi na waganga wa kienyeji. Yesu hafananishi na vitambaa vya upako. Sikiliza, sadaka yake ilikuja kuondoa sadaka zote. Sadaka yake ilikuja kuondoa sadaka mafungu kumi kumi ambayo wanakuambia toa hiki, wanakuambia ili kusudi Mungu aingilie maisha yako, toa sadaka fulani fulani ili kusudi Mungu akufungue. Mungu anahitaji milioni 200. Nisikilize nikwambie, Biblia inasema umepewa bure, toeni.
Bure kabisa.
Eti nabii, nyota yangu imeibiwa. Yaani mtu umeokoka unasema nyota yangu imeibiwa. Yaani mtu unamjua Yesu unasema nyota imeibiwa. Acha, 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 acha. Sikiliza. Hakuna fundisho la nyota kwenye Biblia, halipo Hilo ni fundisho la waganga wa kienyeji wanajimu.
kabisa.
Ninakataa kwa jina la Yesu. Haujaibiwa nyota. Hakuna uchawi kwa wana wa Israeli. Hakuna uganga wala uchawi ukisha. Nabii, ninafanya biashara haziendi. Nabii anataka kukupiga hela, anakuambia nimeonyeshwa na Mungu nyota yako imesinyaa, nyota yako imeibiwa, nyota yako haipo kwenye Biblia. Unahitaji kuondoa kizuizi, ni dhambi tu. Ukiondoa kizuizi, hakuna habari ya nyota, hakuna habari ya kuibiwa unyayo. Nataka nikwambie, mbingu zitashughulika na wewe, zitashughulika na maadui zako. Utaenda viwango vya juu mwanangu, utatoboa viwango vya juu mwanangu. Kwa jina la Yesu Kristo. Tunao utakatifu. Mimi nakwambia, mimi nina wala sinaga mambo ya ajabu ajabu. Nakwambia ukweli, ukija kwangu nikwambie maneno mengi sina. Umeokoka? Ndio, nimeokoka. Kwa nini maisha yako yanafeli? Jambo la kukwambia, tengeneza mwanangu na Yesu. Ukitengeneza, mbingu zinashuka. Hakuna free, yani hamna mikorogo.
Hakunaga fashion, hakunaga njia nyingine. Ukiwa mtakatifu, Bwana anatafuta watakatifu, Bwana anataka watakatifu. Ukiwa mtakatifu umemaliza yote. Haleluya! Sikiliza mchungaji, ukiwa mtakatifu hauhitaji maombi ya muda mrefu. Na makanisa ya siku hizi yanajifanya ya kiroho sana kuliko Yesu mwenyewe. Maombi wameingiziwa. Wengine wanaambiwa sasa leo ni saa ya kumpiga shetani. Wanaambiwa kama mataira. Waambie jirani, mwambie jirani, acha utaira wa kiroho.
Acha utaira wa kiroho.
Mchungaji, mtu ameambiwa leo ni siku ya maombi ya kumpiga piga shetani. Anaambiwa sasa shikilia. Anaambiwa hivi. Anaambiwa hivi, ni siku ya kumpiga shetani. Anaambiwa siku ya kumpiga shetani. Watu wazima na akili zao wamepagawa mapepo. Mtu anaambiwa shikilia fimbo, mwingine ana rungu, anakabidhiwa rungu hapo, mwingine ana limti, mwingine ameshika panga, mwingine ameshika mti fulani. Watoto nao wameshikilia vimti, wako kwenye uwanja kama hapa. Niliona hiyo nabii anawaambia saa ya kushambulia shetani. Wakina mama na akili zao, watoto mgongoni wamebebelea, wanaambiwa ni saa ya kupiga shetani. Wanaanza sasa shambulia shetani, wanaanza kupiga chini, na shambulia, na shambulia kwa jina la Yesu. Shetani toka, shetani toka. Mwambie mwanangu umeibiwa mchana kweupe, mwambie umechanganyikiwa. Shetani apigwe katika mwili, tunampiga katika roho, tunampiga katika roho. Vita vyetu si vya damu wala nyama. Biblia inasema kwamba haleluya, haleluya. Yesu anasema vita vyetu si vya damu wala nyama, bali katika roho. Maombi yetu hatutumii nguvu mchungaji. Maombi yetu hatuhitaji muda mrefu. Maombi yetu hatuhitaji maneno marefu. Maombi yanahitaji imani ya kumwamini Yesu Kristo anaweza, ya kumwamini Yesu anaweza, kwa kulitaja jina lake hata kama dakika 5 kwa njia ya imani, yeye anateremka kukusaidia. Haleluya, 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 haleluya. Ukimwelewa huyu Yesu, mimi nishakwambia hivi, ukimwelewa huyu Yesu hii dunia utaifaidi. Kama unaamini kwamba heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika, unapokufa katika Bwana wewe umepumzika. Sikuwa na wasiwasi, nikasema sina haja ya kupoteza muda huku. Nahitaji kufuata roho za watu waliofungwa kwa injili za uongo. Funguliwa kwa jina la Yesu, wewe ni tajiri. Haleluya, haleluya. Akaja mhubiri mmoja mchungaji, akafika nyumbani kwangu, akafika. Alipofika ghafla akaanza, tumekaa hapo, hatujaenda kwenye maombi, ni mgeni nimemkaribisha. Mara ghafla anatunyamazisha, anatuambia mtumishi, mtumishi, sikiliza, Roho ananiambia humu ndani kuna uchawi. Nikamwambia wewe sikiliza kijana, wewe sikiliza, ondoka sasa hivi hapa, sikutaki kwa jina la Yesu, toka ndani kwangu mna uchawi kwa jina la Yesu. Nikamwambia ondoka ndani kwangu, hakuna uchawi wala uganga. Wewe ndiye mganga wa kienyeji, usiniletee roho za kuzuazua hapa. Ukiona mtu anakuingizia roho za ajabu ajabu, mfukuze kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yani Sasa hivi kumekuwa na vitu vya ajabu ajabu. Ninaona maisha yako, ninaona maisha yako kutishana tishana, kutishana tishana. Sasa umetishwa tishwa kila mara, umeokoka nini sasa? Mara ninaona mababu zako wanakufa kufa, maroho za mababu zinakutesa sasa. Umeokoka nini sasa? Usipotoa sadaka baada ya siku mbili Mungu akusaidie, toa sadaka fulani, ninaona ndugu zako wanaenda kukushughulikia. Mwambie ashughulikiwe rafiki yako na watoto wako kwa jina la Yesu.
Awe sana tutaangalia.
Umeokoka nini sasa? Injili za kutishana tishana. Dhambi ipo, dhambi. Mwana wa Mungu, hakuna injili zaidi ya hiyo. Hakuna injili zaidi ya hiyo. Yesu anawaagiza wanafunzi, anawaambia enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri injili, na injili ndiyo hii. Anasema aamini na kuokoka abatizwe. Anaamini nini? Kuokoka nini? Ni kutoka kwenye vifungo vya dhambi. Yesu hakuleta injili ya kuponya. Ngoja niwaambie, Yesu hakuleta injili ya kuponya miujiza. Yesu hakuleta injili ya kutenda miujiza. Aaminie na kubatizwa atafanyaje? Au inasema vibaya, aaminie na kuokoka atapata miujiza. Yesu hakuleta injili ya miujiza. Njoo kwangu utapokea miujiza. Kwenye mkutano kuna miujiza na maajabu. Na nikwambie mtu wa Mungu uliyeko hapa, muujiza wa kwanza ni kupata kuokolewa kutoka kwenye kifungo cha dhambi. Ondoka kwenye kifungo cha dhambi. Ondoka kwenye kifungo cha dhambi. Ondoka kwenye kifungo cha dhambi. Muujiza wa kwanza kwako ni kumpokea Yesu na kusafisha dhambi zako. Unabarikiwa hapo hapo. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna watu wananielewa? Nisikilize nikwambie. Wakati ambapo nimempa Yesu maisha yangu, nilikuwa sijamalizana na mikataba ya kifrimason, nilikuwa sijamalizana nayo. Nimeshamjua Mungu, lakini mikataba bado sijamalizana nayo. Kuja nikwambie, lakini nilikuwa nikimwamini Kristo. Wananiambia mikataba yetu lazima ulipe pesa. Kawaambia sawa. Wakaniambia tutakuja kukushughulikia. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia, hakuna Freemason aliyeweza kunyanyua sauti kwangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu anahitaji utakatifu. Watu wa Mungu, nisikilizeni vijana. Ukitaka kutembea kwenye imani ya mafanikio, ukitaka kumuona Mungu, watu wa Mungu mlioko huku, hakuna mbwembwe kwa Mungu zaidi ya utakatifu. Narudia na kusema, ukiona maisha yako yanaenda mraba, peleleza mahala gani umeanguka. Nasema na vijana na mabinti mnaokoka, peleleza maisha yako. Bwana amenituma jioni ya leo, anahitaji uondoe kizuizi kilichokutesa hapo. Somo kama hili, Bwana amenipa ujumbe jioni ya leo. Kijana unanisikiliza, Mama yangu unanisikiliza, umeteseka muda mrefu, kuna dhambi inakusumbua, njoo moyo wako tafakari. Nimemwona Mungu akifanya maisha yangu kuwa makubwa. Wakati Freemason wamesikia ya kwamba nimekimbilia, nimepelekwa hospitali pale Muhimbili, wakaingia kwa madaktari. Walipofika kwa madaktari, Freemason wale wakawatumia madaktari. Walipofika madaktari wakawaambia wale wa madaktari, tunawapatia milioni 100, tunataka mumuondoe duniani huyu. Milioni 100 tunataka kumuondoa duniani Cassian. Baadhi ya madaktari kadha wa kadha walikubaliana na mpango huo. Nataka nikwambie, ukiwa mtakatifu wa Bwana atakulinda kwenye maisha yako. Katikati ya madaktari waliokubali, maana nilikuwa ninaishi kwa njia ya sindano ili kusudi niishi. Saa 8 nilikuwa nachoma sindano, asubuhi nachoma sindano, usiku nachoma sindano ndio nilale. Wakaambizana kwa huyu tunataka tumtoe, anahubiri injili ambayo inagombanisha maisha yetu, anabomoa kanisa, anawaambia watu vitu ambavyo sisi vinatuharibia, vinatukosesha watu kwenye maisha yetu. Injili yake imebomoa makanisa. Tunaomba tuwape pesa hizi mumuondoe. Katikati ya madaktari, daktari mmoja akasema siwezi kushiriki uovu. Mungu atakutetea katikati ya vikao vya waovu. Bwana atasimama na kumuinua mtu, atakisaliti kile kikao cha waovu, atakuja kukupasha habari kwa jina la Yesu. Daktari mmoja akaja akaniambia, akaja mchana akaniambia, Cassian, nataka nikwambie usikubali kuchoma sindano asubuhi na mchana wa leo. Usichome sindano, usikubali. Ukiangalia kwenye YouTube utakutana na tukio hili. Nimegoma. Muda ulipofika wakaja wanasema sasa Cassian ni muda wa kupata sindano. Nikakumbuka habari ya Michael Jackson. Michael Jackson alikuwa anataka kwenda kuwakataa na kufunua siri zao pale Marekani. Ameandaa show ya mwisho, anataka kuwakimbia Michael Jackson. Wakamwai, walitumia daktari wake. Daktari wake alihusika, akamchoma sindano ya sumu. Michael Jackson ndio chanzo cha kufa baada ya kuwa ametaka kwenda kuwaibisha. Michael Jackson alikuwa anataka kuokoka, lakini wakamwahi. Lakini nia Bwana anaitazama. Ile nia yako, umekufa ukiwa unaamini unahitaji Bwana kubadilisha maisha yako. Hata kama ukifa utauona uzima milele. Haleluya. Wakaja pale wakaniambia, Cassian, ni muda wa sindano. Nikawaambia no, leo sichome sindano. Wakasema huyu jamaa amejua juaje? Nikawaambia sichomi sindano.